Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, na nimekuwa nikikuletea maneno mbalimbali au mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu ili tuweze kujifunza Biblia inasema nini, na hasa ukizingatia kwamba mwaka huu tunajaribu kuwafundisha watu kuyafikia malengo yao. Tunawaonyesha njia mbalimbali zinazoweza kumsaidia mtu akayafikia malengo yake. Na kwa sababu hiyo ndio kauli mbiu yetu kwamba tukuonyeshe njia ya kuyafikia malengo yako, basi huna budi kutenga muda. Ikifika saa kama hii utulie, ujifunze neno la Mungu. Kwa sababu nataka nikwambie hakuna njia itakayokusaidia kuyafikia malengo yako bila kujifunza neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio jibu la maisha ya kila mtu, ingawa wengi hawajui. Wanajaribu kutafuta kila aina ya njia mbalimbali ili wayafikie malengo yao, lakini hata hivyo wameshindwa. Nimekuwa nikikufundisha mambo mbalimbali na mpaka tunapoongea leo nimesha kufundisha mambo 16 na ambayo yanaweza yakakusaidia kuyafikia malengo yako. Nilipoanza kabisa somo hili nilikufundisha kwamba ili uyafikie malengo yako usiweke tumaini lako kwa ndugu zako wala kwa watu unaoishi nao. Hili ndio lilikuwa jambo la kwanza kabisa. Na jambo la pili nikasema kwamba usiweke mashaka katika imani. Jua ya kwamba Yesu anayo majibu. Hili lilikuwa ni jambo la pili. Na jambo la tatu nikakufundisha nikasema, katika imani usiangalie muda wa tatizo, limekuwepo muda gani, linaendeleaje? Hapana. Wakati wa Mungu ni tofauti na wakati wa mwanadamu. Hili lilikuwa jambo la tatu. Lakini pia nikakufundisha jambo la nne. Nikasema kwamba katika imani usiangalie mila inafundisha nini au dini zinafundisha nini. Katika imani nilisema ya kwamba kwa sababu unahitaji kumwangalia Mungu anasema nini. Ukiangalia mila au dini au jamii inasema nini kuhusu tatizo lako, utaambiwa umerogwa, utaambiwa ya kwamba mna mkosi, utaambiwa mambo mengi, na kwa sababu hiyo imani yako itakuwa imeshindwa. Hili lilikuwa ni jambo la nne. Na kama unavyoelewa nilivyokuwa nikiendelea, nikakufundisha jambo ile la tano. Usiangalie cheo kama Naamani. Naamani alifika mahali akasema kwamba mimi mfalme niende nikajichovya kabisa kwenye maji, si ni uzalilishaji huu? Lakini alipokubali ukoma wake uliisha. Shida ya Naamani ni cheo chake, mfalme, ana hela nyingi, ana jeshi, ana serikali. Hayo yote usiangalie. Nisema kwamba kazi iweke pembeni, cheo kiweke pembeni, atakaye kusaidia ni Mungu peke yake. Hilo lilikuwa ni jambo la tano. Lakini la sita, nisema kwamba katika imani usikae unalia, unahuzunika au unanungunika. Itakusababishia kuchukua maamuzi ambayo yatakuwa kinyume na mpango wa Mungu kabisa. Yaani hili jambo ni la maana sana, kwa sababu ukitazama kufeli kwa watu wengi, ukitazama kufeli kwao kwa watu wengi kabisa, ni kwa sababu wamekata tamaa, wanakaa wanalia ovyo. Nilisema hata kanisani watu wanalia tu, wanalia tu, wanalia. Unalilia nini? Mungu akamuuliza Musa, unalilia nini Musa? Unalilia nini? Alafu Mungu akamwambia wana wa Israeli, unalilia nini? Songa mbele. Hiyo ni imani, utayafikia malengo yako. Lakini nikafunjia jambo la saba nikasema katika imani jifunze kusamehe, kuachilia makosa ya watu ili uwe huru. Nilisema ili uwe na amani moyoni mwako, Ili ujipatie heshima kwa watu. Haya mambo yote niyafundisha katika kusamehe. Kwa sababu Yesu alisema ukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yako wa mbinguni atakusamehe wewe. Usipowasamehe makosa ya watu, na wala Baba yako wa mbinguni hata kusamehe wewe makosa yako. Kwa hiyo niliongea mambo 9 katika sehemu hii ambayo sipendi kuyarudia moja moja kwa sababu ya muda wangu, ninaukimbilia ili nikakufundisha somo la leo. Lakini nisema pia jambo lingine, nikaeleza pia hasara za kutokusamehe katika sehemu hiyo, tujifunza vitu vingi sana. Lakini nikasema jambo lingine, katika imani lazima kujua wazi kuwa Mungu hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Hata ingekuwaje, Mungu hawezi kukuacha. Lakini ilikuwa jambo la 9. La 10 nikasema katika imani usiongozwe na mwili, ongozwa na Roho wa Mungu. Nikasema lingine jambo ambalo ni la 10, katika imani unapaswa kujua kuwa ushindi wa majaribu hupatikana kupitia neno la Mungu. Hili kwa jambo la 11. Jambo la 12 nikasema katika imani ni lazima mtu asimame yeye kama yeye, usitegemee watu. Ukifikiri watasimama pamoja na wewe, watu watakuacha. Jifunze kwa Yesu. Walikuwa wanasema wanampenda sana Yesu, wakazunguka naye sana, lakini alipoingia katika shida wote walikimbia. Kwa hiyo ujue kwamba mbele za Mungu utasimama wewe, na katika majaribu simama wewe na Mungu wako tu. Hili kwa ni jambo la 12. Lakini la 13 nikasema katika imani lazima kujua wazi kuwa duniani sio mahali pa kukaa milele, ni mahali ambapo tunapita. Ilikuwa jambo la 13 hilo. Tunapita duniani. Nilisema vitu vingi sana. Lakini jambo pia la 14 nikasema ya kwamba katika imani ni lazima ujue wazi kuwa Yesu ndiye aliyepewa mamlaka na Mungu kwa watu wote duniani. Hata yeye anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ina maana ana mamlaka ya kuponya, ana mamlaka ya kubariki, ana mamlaka ya kuondoa laana, ana mamlaka ya kuwafungua watu, ana mamlaka ya kuwasamehe watu dhambi. Ukijua hilo katika imani utayafikia malengo yako. Nikafundia jambo la 15 nikasema katika imani ni lazima ujue wazi kuwa maisha yako yote yako mikononi mwa Yesu. Na jambo la 16 nikakufundisha kuwa katika imani epuka kutenda dhambi. Nikasema dhambi maana yake ni kuasi, unamwasi Mungu. Dhambi mara nyingi husababisha hata magonjwa. Dhambi kwa sababu umetengwa na Mungu. Dhambi nilisema inaua. Mtu mwenye dhambi hawezi kufanikiwa. Ndio maana Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Hili ni jambo la 16. Leo tunaingia jambo la 17. Haya ninayokufundisha ukiyashika kabisa utayafikia malengo yako. Utayafikia bila shida, na wala hutashindwa kufikia yale uliyoyakusudia, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Jambo la 17 ambalo ndio somo langu la leo. Katika imani lazima uamini kuwa mkono wa Mungu uko pamoja na wewe kukuokoa na kukutoa katika mateso. Mkono wa Mungu uko pamoja na wewe kukuokoa na kukutoa katika mateso. Najua Wakati mwingine tunafika mahali tunashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna mawazo ya kukata tamaa mara nyingi. Mawazo yetu ni ya kukata tamaa na maamuzi yetu mara nyingi ni ya kukata tamaa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 59, Isaya 59, ukisoma tu ule mstari mmoja, Biblia inasema tazama, anaambiwa Isaya, tazama mkono wa Bwana haujapungua hata usiweze kukuokoa. Isaya anaambiwa na Mungu, Isaya, unahitaji kujua, tazama, ona, mkono wa Mungu haujapungua hata usiweze kukuokoa. Maneno mengine, kukutoa katika shida. Na sikio la Mungu sio zito ya kwamba haliwezi kusikia, hapana. Kwa hiyo kisoma mistari inayofuata utagundua kwamba Isaya anahitaji kujua anapoingia katika shida, mkono wa Bwana uko tayari kumtoa katika shida, uko tayari kumtoa katika mateso. Na sikio la Mungu sio zito hata lisiweze kusikia maombi ya mtu wake. Sasa hivi dunia imeharibika sana. Mimi najifunza vitu vingi sana, na mimi sijui kama watu wananielewa au hawanielewi. Ukiingia katika makanisa, maombi yanayofanyika kwenye makanisa ni ya kuonyesha watu waliokata tamaa, ambao imani zao zimezofika. Ukiingia unashangaa. Mpaka nafika mahali najiuliza maswali ambao watu hawa wanamuelewa Mungu au hawamuelewi Mungu. Na shida, tumekuwa watu wenye kukatakata tamaa. Hii ndio sababu wakati mwingine tunaibiwa, tunachukuliwa fedha na watu wanaopenda pesa. Na hii imepelekea watu kutengeneza hata tiriki za maombi ya kulipia, kwa sababu ukiingia katika makanisa ukawasikiliza wana maombi wanavyoomba, utajua kwamba hapa watu wameshakata tamaa. Hakuna ujasiri, watu wanalia tu. Sasa mimi najiuliza, wanasoma Biblia gani? Sijui. Mimi kwa kweli sijui. Lakini mimi namuomba Mungu sana mnielewe. Mungu hayuko mbali na wewe, kwa sababu utamkuta mtu anapaza sauti yake juu kabisa, analia mpaka anaanguka, anatoa machozi, analia mpaka unajiuliza huyu shida yake ni nini? Ina maana sasa hivi mayatima kanisani ni wengi mno, kwa sababu yatima ni mtu ambaye hajiamini, anaona wakati wote kwamba hana wazazi. Yatima ni mtu aliyefiwa na baba na mama na akaachwa akiwa labda kijana peke yake au binti peke yake. Atakaa analia kwa sababu every time anafikiri habari za wazazi wake. Kila wakati anafikiria. Kwa hiyo akifikiria anaanza kulia kwa sababu anaona maisha yake ni kama yamefika mwisho. Na Wakristo wengi wanaomba kama Mungu ameshakufa.
Ni shida kubwa sana. Watakatifu wa Bwana, ni shida, ni shida kubwa sana. Utashangaa, utashangaa kabisa. Utaona jinsi watu ambao wamekata tamaa kabisa wanalia kiasi cha kwamba kama hawana Mungu, wanalia, wanakata tamaa kabisa, wanalia mpaka wanaanguka kana kwamba Mungu wao amekufa. Wakati Biblia inasema mkono wa Bwana sio mfupi kwamba usiweze kukutoa katika shida, na sikio lake liko wazi kusikiliza shida yako. Kitu ambacho kinawadhoofisha watu au kinawaondoa katika imani ni maneno ya watu, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, ukafungua ile sura ya 32 ukasoma mstari ule wa 7 na wa 8, kuna maneno haya: iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye. Kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Itarudia. Iweni hodari na moyo mkuu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 nasoma mstari ule wa 7. Iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye. Kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake huyo mfalme wa Ashuru kuna mkono wa mwili, ila kwetu yupo Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Unaposoma mafungu haya, ndio sababu nimesema ya kwamba imani za watu wengi zinadhoofika kwa sababu ya maneno ya watu. Wakati wa Hezekia alikuwepo mfalme wa Ashuru, ambaye mfalme wa Ashuru alituma watu kwenda kwa taifa la Israeli na maneno magumu yenye kuogofya, na ndicho anachotumia shetani kutuma maneno au kutuma maajenti wake ili kudhoofisha imani zetu. Unalisikia neno linadhoofisha imani yako. Senakeribu alikuwa ni mfalme wa Ashuru. Alituma watu wenye kuhubiri hofu, wanahubiri hofu kwa watu.
Au wanaeleza maneno ya kuleta hofu kwa watu kwa kueleza historia ya Hezekia na udhaifu wa Hezekia. Senakeribu alipowatuma wale watu wakaeleza madhaifu aliyokuwa nayo Hezekia, ya kwamba hana jeshi wala hana kitu chochote tena. Hezekia ni mgonjwa, ni mzee, hana nguvu yoyote, hana jeshi la kutisha. Wana wa Israeli wote walikata tamaa, kwa sababu nakumbuka Hezekia aliugua, kama unakumbuka, alipougua karibu kufa, ndipo alipotumwa Isaya kumwambia ya kwamba Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Kwa hiyo alikuwa na madhaifu mengi, alikuwa mwenye dhambi, akaugua. Ndio maana nilisema kwamba ukitenda dhambi ogopa sana, unaweza kusababisha magonjwa. Hezekia alipougua akawa karibu ya kufa, akatengeneza, akaongezwa miaka 15. Lakini Senakeribu mfalme wa Ashuru akayachukua yale maneno kwamba kwanza Hezekia ni mgonjwa, hawezi kuishi, ni mwenye dhambi, ameshaachwa na Mungu. Kumbe Hezekia ameshatubu, Hezekia ameshamrudia Bwana na Mungu amemtia nguvu. Huyu mfalme alipoeleza historia ya Hezekia na madhaifu ya Hezekia, wana wa Israeli wakageuzwa kabisa mioyo yao, wakamwacha Mungu. Ndipo unapoyasoma maneno haya, Hezekia sasa anasimama anawaeleza wana wa Israeli. Ndipo anasema hivi: iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, kwa maneno mengine na maneno yake, wala kwa majeshi yake yote mnaoyaona, msiogope, wala watu wengi walio pamoja naye msiwaogope. Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu kwetu yupo Mungu mkuu ambaye yuko pamoja nasi kuliko aliye upande wake. Kwake Senakeribu kuna mkono wa kimwili wa kibinadamu, kuna uchawi, lakini kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania kwa mapigano yetu. Na Biblia inasema watu wote wakategemea maneno ya Hezekia. Kwa hiyo Hezekia anaonyesha ya kwamba katika imani ni lazima uamini ya kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na mimi kuniokoa na kunitoa katika shida, kunitoa katika mateso, kunitoa katika magonjwa, kunitoa katika laana, na sikio lake linasikia. Kwetu sisi kuna Mungu wa kutusaidia. Kwa wanadamu kuna Mungu wa kimwili, kuna wachawi, kuna waganga ambao kwa Mungu wetu hawawezi. Na Hezekia anaonyesha kwamba kwetu kuna Mungu mwenye nguvu anayeweza kuokoa, anayeweza kuponya. Hivyo ni lazima tusimame kwa imani Ndipo tupate kuyafikia malengo yetu kabisa. Huwezi kuyafikia malengo. Watu watakuletea maneno ya ajabu, na kwa sababu imani ndio chanzo, ndio tuseme ni mtaji wa mtu kuyafikia malengo yake. Imani ikiisha tu, wewe umekufa maskini, hutafika mahali popote. Ndio sababu unasoma katika Biblia mambo mengi. Tunasoma yule mwanamke, utasoma mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kwa miaka mingi, anatokwa na damu, aliteseka, akateswa na waganga. Kisoma katika kitabu cha Marko, akalipa fedha nyingi, lakini haikumsaidia. Sio kwamba Mungu alikuwa amemwacha. Mungu alikuwa anamwangalia, atafika mahali, je, atajua kwamba kwa Mungu kuna mkono wenye nguvu? Kwa Mungu kuna mkono wenye kuokoa? Je, Mungu aliyemuumba anaweza kumsaidia? Kwa hiyo alimwacha huyu mama miaka yote hiyo kwa sababu imani yake ilikuwa imeegemea kwa wanadamu. Na wewe unayenisikiliza muda huu, masaa haya, yawezekana unateseka kwa sababu imani yako umeiweka kwa wanadamu. Mwanamke aliteseka sana, lakini Biblia inasema siku moja ambayo yeye mwenyewe hakutegemea, akageuza imani. Akageuza imani. Biblia inaniambia alipogeuza imani akanuia. Neno kunuia huwa mimi huwa nalifafanua watu, yani kunuia ni tofauti na maamuzi tu. Kunuia maana yake ni kwamba liwalo na liwe. Huyu mtu atakuwa amenuia. Kunuia ni mtu ambaye anafika mahali anasema hapana, mimi siwezi kabisa. Yani ni kama kiapo, siwezi kabisa kufanya kitu kingine. Hiyo ndio kunuia. Kwa hiyo mtu anaamua maamuzi magumu, kwa maneno mengine. Yaani mtu anaamua mwenyewe kwamba liwalo na liwe, mimi siwezi, niende kwa Yesu kabisa, niende kwa Yesu. Kwa hiyo huyu mama alipochukua maamuzi yale, Biblia inasema akasema hata niguse pindo la vazi lake tu. Niguse tu pindo lake. Niguse tu pindo lake.
Pindo lake tu linatosha. Mungu, wala sio kwamba niombewe, wala sio niwekewe mikono. Pindo lake linatosha. Nikaliguse tu pindo lake. Biblia inaniambia akajitahidi, akapenya, akatambaa, mama wa watu akalifikia pindo la Yesu, nguo ya Yesu. Biblia inaniambia kwamba alipogusa lile pindo, damu ikakauka. Naona ikakata mara moja. Ilipokata, Biblia inaniambia akajua ya kwamba amepona kabisa. Sasa alichokifanya, akasimama, na Yesu akajua kwamba ameponya mtu. Alipojua, Biblia inasema akasimama Yesu akasema, nani aliyenigusa? Kwa mawazo ya kibinadamu akaogopa. Miaka 12. 12. Kuna mtu hapa ameniandikia kwamba baba, ni kitabu gani? Hebu ingia Marko 5. Labda tusome pale kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 5. Naona message hapa inaingia inasema, baba tupe kifungu, na mimi fungua kitabu cha Marko sura ya 5. Ukifika sura ya 5 uanze na mstari ule wa 25. Nasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu, yani waganga wa kienyeji, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, yani akafilisika, akawa maskini. Kwa maneno mengine, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kama unayenisikiliza, umetumia njia na njia, lakini hali yako inazidi kuwa mbaya. Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia kama unavyonisikiliza. Mstari wa 27 inasema, na aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akagusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu, hiyo ni imani, nitapona. Katika imani ni lazima uamini ya kwamba mkono wa Mungu uko pamoja nami kuniokoa na kunitoa katika mateso. Huyu anasema, maana alisema moyoni, sio kwamba alianza kutamka. Nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Na kweli mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba wake ulikuwa umegeuka kuwa msiba. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katika mkutano akasema, ni nani amenigusa mavazi yangu? 31 Wanafunzi wake wakamwambia, makutano ni mengi na wanaokusonga ni wengi. Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Sikia, Yesu anamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani. Kwa hiyo katika imani ni lazima ufike mahali ujue ya kwamba mkono wa Bwana uko karibu na mimi, uko pamoja na mimi kuniokoa na kunitoa katika shida. Wakati wa Hezekia, Senakeribu analeta maneno ya hofu. Na ni kweli kabisa, hata wewe unaweza ukaletewa maneno yenye kukuogopesha, yenye kudhoofisha imani yako. Hezekia anawaambia msiogope, iweni na moyo mkuu. Kwetu sisi tuna Mungu anayeweza kutusaidia. Ndio sababu nakwambia hata wewe unayenisikiliza, ili ufikie malengo yako ni lazima ufahamu ya kwamba yupo Mungu anayeweza kukusaidia na kukutoa katika mateso. Yupo Mungu anayeweza kukusaidia na kukutoa katika mateso, wala sio ndugu, wala sio mume, wala sio mke, wala sio wazazi, wala sio nani. Ndio wanasehemu wanaweza kukusaidia, lakini hawawezi kukutoa katika mateso ulionayo. Baba yako hawezi kukutoa katika mapepo. Anaweza akakupa fedha ukaenda kwa waganga, lakini hawezi kukutoa katika mapepo. Hawezi kukutoa katika laana. Hawezi kukufanya uyafikie malengo yako kama unavyoweza kufikiri. Kuna watu mimi nimewaona wengi. Kama mnakataa, mnaonisikiliza, kuna watu nimewaona wengi ambao wameachiwa mali nyingi na wazazi wao, lakini zimeisha. Sio wachache, nimewaona wengi. Kuna wale walioachiwa mang'ombe mengi, lakini yameisha huko Usukumani. Baba anakufa anaacha ng'ombe hata 120, lakini zote zikaisha. Nimeona watu ambao wameachiwa magari na wazazi wao, magari yameharibika yote, na matokeo yake ameuza scraper, mavyuma machakavu. Kwa hiyo haiwezi kukusaidia. Unaweza ukapata raha kwa muda na baadaye ikaisha. Ndio sababu nakwambia kwetu sisi tuliookoka yupo Mungu anayeweza kutusaidia. Watu wanaweza wakakucheka kwa sababu ya imani yako. Watu wanaweza wakakucheka kwa sababu ya maamuzi ulionayo. Usiogope vicheko vyao. Kaza mwendo, kaza moyo, kaza roho. Jibu la maisha yako nilifundisha, na majawabu ya mafanikio yako yako mikononi mwa Mungu. Uzima wako uko mikononi mwa Mungu. Watu sio wazuri. Watu sio wazuri. Ogopa sana watu. Ndio sababu mtu mmoja alikuwa na mgonjwa, kaugua we yule mgonjwa. Baadaye akasikia habari za Yesu akasema, ngoja nimfuate Yesu, labda anaweza kuja kunisaidia, kwa maana nasikia anaponya watu wengi, ngoja nimfuate. Biblia inaeleza ni kweli akafika kwa Yesu, na kweli akakutana na Yesu, Na sio masiala, wakaongea na Yesu akamwambia, twende nyumbani kwangu, binti yangu yu katika hali mbaya na karibu anakufa. Alipokuwa akieleza hayo, alipokuwa akisema hayo, watu wakaja kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi, wakamwambia wakisema hivi, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Unasikia yale maneno? Wako na Yesu wanaongea, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Haya maneno mimi wanayafikiria sana. Kama ungekuwa wewe, si ungesemaje? Maana yake ni kwamba yanaletwa maneno ya kuzofisha kile alichokuwa ameamua. Amekwisha. Unasikia yale maneno? Sio kwamba amekufa, amekwisha. Amekwisha. Zamani, wakati uliopita, amekwisha kufa. Kwa nini umsumbue mwalimu? Kwa nini ukawa unamsumbua? Kwa sababu amekwisha kufa huyu. Sasa kwa nini ukae sasa unamsumbua sumbua mwalimu? Amekwisha kufa. Rudi tu. Hakuna tumaini lingine. Rudi kapumzike, kaendeshe msiba. Maneno haya yanaweza kuletwa hata kwako. Naambia, unakaa unasumbuka na kusali. Wewe umeshakwisha, umeshalogwa. Hujakutana na maneno hayo? Wewe unasumbuka na kusali. Wewe acha bwana, nenda kwa waganga. Wewe umekwisha logwa. Kwanza unashangaa. Hata ukisoma wakati Yesu ameenda kwa Lazaro, walimcheka sana Yesu. Kwa sababu anasema huyu naye bwana anasumbuka tu. Mtu amekwisha kufa. Usimsumbue mwalimu. Jamani, binti yako amekwisha kufa. Atafanya nini sasa kama mtu amekwisha kukufa? Walimcheka sana. Soma Luka sura ile ya 8. Tuyasome maneno haya katika kitabu cha Luka sura ile ya 8. Uone watu wanavyokatisha tamaa. Ukisikiliza maneno ya watu, Bwana anataka kukuambia hutayafikia malengo yako. Hutayafikia. Wanamwambia amekwisha kufa huyo. Sasa kwa nini unakaa unamsumbua mwalimu? Biblia kwa sababu unasema Biblia inasema alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu, kianzia mstari wa 49, kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa. Luka sura ya 8 mstari wa 49. Usimsumbue mwalimu.
Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Unaona maneno aliyoyatumia Yesu. Yesu akaondoka na kuondoka. Alipofika nyumbani hakuwaacha watu waikae mule ndani ya yule mtu. Yani aliwaondoa wote, akaingia na Petro na Yohana na Yakobo tu, na yule baba yake na yule mtoto. Na watu wote walikuwa wakilia na wakimuombolezea. Akawaambia, msilie, hakufa huyu, amelala usingizi tu. Walimcheka sana, maana walijua amekwisha kufa, kwa sababu wanajua ya kwamba umeshalaaniwa. Wanajua ya kwamba ule ugonjwa wako hauwezi kupona. Wanakucheka sana. Ndio sababu na kufundisha katika imani ni lazima uamini kuwa mkono wa Mungu uko pamoja na wewe na una uwezo wa kukuokoa na kukutoa katika shida. Haleluya. Ndio maana nakufundisha hili somo. Ndio maana nakufundisha hii sehemu ya 17 katika somo la imani. Watu ni wabaya, wakamcheka sana. Yesu akafanyaje? Mstari wa 54, akamshika mkono, akapaza sauti yake akisema, kijana inuka. Sio pona, inuka. Wala hakusema, wala hakukemea mapepo, toka pepo, toka majini, si toka kifo. Anasema tu kijana inuka. Na mimi nasema inuka mama yangu, inuka baba yangu, inuka kijana wangu, inuka katika uchumi, inuka katika afya yako, inuka katika mambo unayoweka mikono yako, inuka katika yale unayoyafanya, inuka katika maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo inuka. Biblia inasema akamshika mkono, akapaza sauti yake kama ninavyoipaza sasa, kijana inuka. Na mimi leo nasema kijana unayenisikiliza kwenye redio, kwenye mawimbi ya 94.1 katika kipindi cha Sauti ya Tumaini, inuka. Katika masomo yako inuka, katika uchumi wako inuka, katika afya yako inuka, katika biashara yako inuka. Biblia inasema roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama. Halafu akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana sana, na watu waliokuwepo pale wakastaajabu sana. Na mimi nataka nikuambie, wazazi wako watakushangaa, ndugu wanaokuona watakushangaa. Ndio sababu nakufundisha katika imani ni lazima uamini kuwa mkono wa Mungu uko pamoja na wewe kukuokoa na kukutoa katika shida, katika mateso. Una shida gani? Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umeshindwa sana? Mungu wa mbingu na nchi akutie nguvu katika somo hili la leo. Katika imani ni lazima uamini kuwa mkono wa Mungu uko pamoja na wewe na kukuokoa na kukutoa katika mateso. Maneno ya watu yatatamani kukudhoofisha, yatadhoofisha imani yako. Mimi nakuomba simama tu, wala usiogope.
Maana kwa imani hata Sara mwenyewe alikuwa hana hata uwezo wa kuzaa, lakini alizaa. Kwa imani huyu mtoto wa mkuu wa sinagogi alifufuliwa. Kwa imani kabisa alitoka umauti na kuingia uzima. Watu wanaweza wakanena ya kwamba utapona, mimi nasema utapona. Na Mungu wa mbingu na nchi akusaidie. Naitwa Mchungaji Cosmas Bunzari Kanunu, mzee wa Sauti ya Tumaini.